Mwana HAS_BILLION, ninaomba kukuthibitishia ya kuwa waliokuwa wasanii wa Kings Music, yaani Chidi pamoja na Killy, tayari wako chini ya usimamizi wa KONDE_GANG ya HARMONIZE, na imeshathibitika ya kwamba wao ni sehemu ya KONDE_GANG. Wakati ninaendelea kulifuatilia hili kwa undani ili kuhakikisha kwamba kila mwana HAS_BILLION anakuwa na habari ambayo inajitosheleza, nimefanikiwa kuweza kufika kwenye akaunti ya Instagram ya KONDE_GANG wenyewe na kukutana na picha tano tofauti ambazo zinamuonesha HARMONIZE akiwa pamoja na Killy pamoja na Chidi. Picha ya kwanza ukipata nafasi ya kuweza kufanikiwa kuiona, basi utakutana na HARMONIZE akiwa amekaa kwa upande wa mbele, then kwa nyuma wanaonekana wasanii hawa wawili ambao kwa sasa watakuwa sehemu ya KONDE_GANG kuanzia muda na wakati kama huu. Lakini pia utakapofanikiwa kupata nafasi ya kwenda kwenye picha nyingine, utafanikiwa kuona pia picha hii ikimuonesha HARMONIZE akiwa ameshikilia kinywaji ambacho ni sehemu ya udhamini, lakini pia kwa upande wa nyuma wakiwa wanaonekana Killy pamoja na Chidi, wote wakiwa wamepose, mmoja wao akiwa ametupia nguo ambazo zinafanana na nguo za bosi wake. Picha nyingine pia inamuonesha hivyo hivyo HARMONIZE akiwa ameshikilia pia sehemu ya wadhamini wake, lakini pia Killy pamoja na Chidi wakiwa wamepose kwa upande wa nyuma kama sehemu ya kuonesha kwamba we are the family. Mwana HAS_BILLION, nimeipata pia nafasi ya kuweza kuangalia caption ambayo wameiandika sehemu ya chini, caption ambayo inaonesha na kuthibitisha ya kuwa Killy pamoja na Chidi wamekuwa ni sehemu tayari ya KONDE_GANG. Nami naomba nikupeleke kwenye kile ambacho walikuwa wamekiandika kwa kukisoma straight namna ambavyo walikuwa wameandika. Karibuni sana katika familia, karibuni sana katika familia. Killy and Chidi, tunaamini katika umoja na ushirikiano, kwa pamoja tuweze kuzifikia ndoto zetu na kusaidia familia zetu vile vile ambazo kwa kiasi kikubwa ni duni. Ikiwa kama watoto wa mtaani, silaha yetu kubwa ni wananchi ambao kwa mapenzi yao wanafanya Konde Music Worldwide kuwa recording label kubwa Afrika. Hatuna budi kuwaheshimu na kuwapa mziki wanaoupenda. Mara baada ya KONDE_GANG kuweza kuiandika hayo maneno kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram, unaambiwa KONDE_GANG hawakuishia hapo tu. Waliweza kuwatagi Killy pamoja na Chidi, kila mmoja kuweza kuzifahamu akaunti zao mama zaidi za mtandao ule wa Instagram. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Official Killy pamoja na Chidi waliweza pia kufahamishwa rasmi na kutambulishwa kwenye akaunti maalum kabisa na mahususi kwa ajili ya KONDE_GANG. Kwa kifupi ni kwamba Official Killy pamoja na Chidi wametambulishwa rasmi na kuanzia siku hii ya leo watakuwa ni sehemu ya KONDE_GANG. Mimi yangu kazi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa ningetamani nikupitishe kwenye baadhi ya maoni ya wajumbe ambao wamepita kwenye akaunti hii ya KONDE_GANG. Cha kwanza kabisa ni kuinform ya kwamba Official Killy ameweza kuja kwenye hii account na kuweka emoji tatu za kushukuru kwa kile ambacho wao walikuwa wamekiandika KONDE_GANG. Lakini pia komenti yake iliweka hashtag ya KONDE_GANG _for_everybody. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao Wamekuja kwenye hii account na kujaribu na wao pia kutoa maoni yao kutokana na kila ambacho wao walikuwa wamekiona. Kwa mfano, Salmini Bey alikuja akasema, kwa nini usitafute vipaji vipya tena watu wanaofahamika wapatie majina? Nadhani alimaanisha tena watu wasiofahamika ukawapatia majina kupitia KONDE_GANG. Sasa hao washapata majina kutoka kwa Kiba, bati ni maoni tu. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, nimeendelea kuzicheki comment za watu ambao wameipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye account ya Instagram ya KONDE_GANG na kuachia maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Nina uhakika unaweza usione kila comment ambayo inaonekana hapa, lakini kwa kifupi ni kwamba utakuwa ni sehemu ya watu ambao utakuwa umesikia kila ambacho wamekiandika kwenye akaunti hii ya Instagram. Moses Tarimo alisema, welcome to the family official Chidi and welcome to the family official Kiri underscore TZ. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumlaumu Harmonize. Mganyizi Eriki amejitokeza na kuweza kuandika ujumbe ambao ni sehemu ya maoni yake kwa namna moja ama nyingine. Yeye anakuambia, acha mambo yako wewe, mbrandi Ibra tu aweze na yeye kufika mbali kwa namna moja ama nyingine. Kwani hauoni role model wako anavyomfanyia Zuchu? Unakaria kuimba nyimbo za majungu badala kufikiri kumtoa Ibra. Acha kiki Harmonize, make Ibra a great as your boss did. Wewe kila siku unakalia hainistui. Lakini Amina amekuja naye akatoa maoni yake akasema, safi sana, nimefurahi sana, karibuni KONDE_GANG chama la wana. Wengine pia wamejitokeza na kutoa maoni yao, lakini wengi wamejitokeza kuweza kumsifia kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION, yangu kazi itakuwa ni kuhakikisha na kusogezea kila update ambayo itajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yangu kazi itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako kwa kila ambacho kimejitokeza? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha ninakusogezea kila update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Hivi Dodoma kweli mna nguvu nyie? Mna nguvu za kuimba mpaka asubuhi kweli? Nitaona. Robi, hebu nione, twende nione Robi. Twende mbele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.